Ni jumlisha 255 kwanza saa 4 mpaka saa 5 usiku hapa Clouds TV kila Jumapili. Na swali letu la leo ni kwamba kama kijana wa Kitanzania umejipanga vipi kufanya kazi na serikali mpya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na mchango wako binafsi utakuwa ni nini? Unaweza kutupata kwenye mitandao yote ya kijamii yote ambayo niliweza kuitaja. Lakini hapa kabla sijapoteza muda, tuna Mtanzania halisi Humphrey Polepole. Mimi naomba nianze kwa kuchokoza. Nimesema siku ya leo hamna ajenda, tuko tupoa, tunaongea. It's a conversation. Humphrey, mawazo yako ni nini kuhusu hii ajenda ya Magufuli, na ukiangalia kwamba vitu alivyoweza kuainisha kwenye hotuba yake aliyotoa bungeni, kwamba mimi nimeweza kuona kuna kama pattern fulani hivi, lakini wewe unaweza kusema ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Ndio. Okay. Kuna mambo mengi lakini haraka haraka ni kwamba Magufuli anajaribu, na hii ndio lugha ambayo nimeisikia kwa watu wengine, kurudisha nchi kwenye misingi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza, kurudisha nchi kwenye misingi. Na nikisema ni misingi gani? Moja, kwamba nchi inaendeshwa kwa kodi. Kwa hiyo kama tulikuwa tukusanyi kodi vizuri, basi sasa tunapaswa kukusanya kodi vizuri. Lakini msingi mwingine ni kwamba watu wote tunakubaliana kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa inaondoa uhuru wa watu, rushwa inapunguza uadilifu wa watumishi na viongozi wetu wa umma. Kama tulikuwa tumejikwaa kwenye rushwa, Magufuli, Dr. Magufuli rais anajaribu kuturudisha kwenye misingi kwamba rushwa ni adui wa haki. Lakini pia nchi haiwezi kupiga hatua kama hatufanyi kazi. Na unaona hata naweza kusema si kauli mbiu, lakini umekuwa ni msemo ambao umekwenda pamoja sana na kampeni yake wa hapa kazi tu. Lakini hii hapa kazi tu, ukisikia alivyokuwa akizungumza bungeni, alitusihi kwamba kila mtu akafanye kazi, kama ni shambani, bustanini, ofisini, kiwandani, fanya kazi. Hiyo moja. Lakini akizungumzia katika kwa maana ya picha ya kitaifa, amezungumza zaidi kuhusu swala la viwanda na akaainisha viwanda vya aina tatu. Aina ya kwanza ikiwa ni viwanda vile ambavyo vipo karibu na watu na vinatumia rasilimali zinazotokana na eneo husika. Kama ni ununio, basi tunakuwa na kiwanda cha samaki, na samaki sasa zikavuliwa bahari ya Hindi, na kiwanda hiki kikachakata na baadaye kutoa bidhaa ambayo inaweza ikauzwa pale pale. Viwanda vya aina ya pili ni viwanda ambavyo vinaweza bidhaa ambazo zinatumika hapa hapa Tanzania. Mfano mzuri ni kanda mbili. Kwa nini tuagize kanda mbili kutoka Thailand? Mfano mwingine ni viatu, tuna ngozi hapa, kwa nini tuagize viatu kutoka Vietnam? Kwa hivyo ni viwanda ambavyo tuna bidhaa malighafi hapa na tutauza pia kwa watu wetu hapa. Na viwanda vya aina ya tatu vile ambavyo vinaajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Hivi ni viwanda ambavyo ni viwanda vikubwa vya uzalishaji ambavyo huenda vinatumia pia malighafi, mazao kutoka kwenye kilimo, iwe ni baharini au mifugo, na tunafanya mass production. Yaweza kuwa kutengeneza vinywaji, yaweza kuwa viwanda vya sukari, yaweza kuwa na vitu kama hivyo. Kwa mjumuiko mambo haya ni kwamba tutakuwa na ile nguvu kazi yetu inapelekwa kazini. Lakini akasisitiza sana kwenye eneo la vijana kwamba lazima safike pahala hii nguvu kazi tuijengee uwezo, tuipatie stadi, wapewe ujuzi. Na ndio maana anakuja na sera yake kwamba kutoka shule ya msingi mpaka form 4 bure, lakini elimu ya juu basi atawezesha hawa wapewe mikopo kwa wakati, na wale ambao hawako wamemaliza shule ya msingi maana mpaka form 4 na hawako chuo kikuu, hawa wakapewe stadi ili wawe fundi mchuno na vitu kama hivyo.
Mimi nakuja kwako, mimi nimeshakusikia kwamba una mwamsho, yani kwamba unataka kuongea sasa mimi, lakini swali ambalo asante sana Humphrey kwa uliosema. Kuna kitu kimoja ambacho umeongelea kodi, umeongelea rushwa, umeongelea kuhusu kufanya kazi na viwanda. Mimi ningependa kurudi kwenye suala la rushwa kwa sababu sasa hivi tukiweza kuangalia kwenye mambo yote ambayo yanatokea kwa kila siku, watu siku hizi tunaamka asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, siku hizi hata hamna Jumamosi, kuna kazi zinaendelea. Unasubiria kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Abela, tukiongelea kuhusu rushwa na pia mheshimiwa alisema kwamba atatengeneza koti ya kuweza kudeal na mambo ya rushwa, lakini pia tukiangalia kwamba kuna Talk ama majadiliano ambayo Mr. Ali Mufuruki aliongelea kwenye TEDx Talk inasemekana, na kwa naangalia kwa how can Africa not developing, lakini aliongelea issue ya rushwa na kwamba rushwa ni mfumo ambao ni biashara. Kwa hiyo tunawezaje kutoka kwenye rushwa na kuweza kurudi kwenye hii mihimili ya kwamba Tanzania bila ya rushwa inawezekana? Mawazo yako ni nini?
Ukiongelea kwa hiyo hiyo talk ambayo Ali Mufuruki aliongelea, alisema rushwa, alikuwa anaongelea Afrika kwa ujumla, akasema corruption is an industry, yani rushwa imekuwa tasnia, yani kitu ambacho kinajitegemea, kimesimama, kina mizizi, kinajitegemea. So ninafurahi kusikia kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli anaanzisha mchakato na jitihada mbalimbali za kuzuia rushwa. Wakati mwingine lakini nakaa nikijiuliza tunaanza wapi? Mizizi yake imeichimba kweli kweli.
Huoni kama sasa hivi ameshazianza, ni kuanzia hivi vitu vyote tofauti ambavyo vinaendelea?
Mimi na matumaini makubwa kweli, na matumaini makubwa kweli, I have hope kwamba Tanzania itakuwa sehemu ya kuja kuigwa jinsi gani ya kukinzana na rushwa. Lakini ukumbuke kama uliangalia hata hotuba ya rais mwenyewe wakati anaongea, alipokuwa anaongea masuala ya rushwa alisema naomba mnisalie. Hili jambo ni zito lile, lakini linawezekana sana. Lakini nataka niongelee kuhusu masuala ya rushwa. Kuna mambo fulani kama Watanzania kibinafsi tujizame sisi wenyewe, unajua tusiangalie mapapa sijui manyangumi kwenye rushwa. Kuna tabia fulani ambavyo tumeviweka kama ni sehemu ya kila siku ya Mtanzania ambavyo sio sahihi, lakini kwa sababu rushwa au tabia fulani za rushwa zimekuwa zimejikita sana nchini, tumezikumbatia kama ni sahihi. Ya? Kuna zawadi za hapa na pale. Siku hizi mtu kusimamishwa na trafiki na kumwachia shilingi 2000 jambo la kawaida sana. Umeelewa? Mtu akienda sehemu akataka sehemu ya ofisi za serikali, akitaka huduma yake ifanyike haraka, ya kupitisha hela nyuma dirisha imekuwa ni kitu ambacho people are not even conscious. Yaani watu akili yao haijakaa kufikiria kwamba hii sio sahihi tena. Imefika kipindi rushwa inakuwa kama ni haki. Yaani kama hautangulizi kitu mbele, wewe haupati hiyo huduma.
Kwa Bella, unachotuelezea ni kwamba sasa labda tunaanzia na sisi.
Tunaanza na sisi kabla hiyo mahakama ya majizi haijaanzishwa, ndio alisema tuanze sisi wenyewe, kwa sababu unaweza kuwa
Tuanze sisi hapa. Unaangalia, anza kujitafakari wewe kwanza umekaa vipi?
unamnyoshea mtu kidole kwamba yule ndio mpokea rushwa, lakini kuna tabia fulani hivi hawa wala rushwa wametoka kwenye jamii yetu sisi, hawajatoka nchi za nje au sehemu nyingine, tumewalea sisi, tumeleana sisi. Kwa hiyo pia kuna tabia fulani tuanze kuzikemea sisi wenyewe kwenye malezi nyumbani, kwenye maofisini, ndio tu kwenye serikali pia lili.
Yes, serikali. Ismail, Abela hapa ameongelea kidogo kuhusu hotuba na hata Humphrey ameongelea kidogo kuhusu hotuba ambayo mheshimiwa aliongelea kwenye bunge. Wewe mawazo yako ni nini na unaona kweli kuna vitu ambavyo ameanza kuvifanyia kazi ukiangalia ile hotuba iliyotolewa?
Ndio, kuna vitu ambavyo nimeona ameshaanza kuvifanyia kazi. Alizungumzia swala zima la uchumi wetu kukua kwa wastani wa 7%, na akazungumzia pia uhalisia wake jinsi ulivyokuwa. Ni kwamba kwa takwimu inaonekana kwamba uchumi umekua, lakini ukiangalia uhusiano wake na maisha halisia ya Watanzania hauendani. Na moja ya sababu ambazo aliainisha kwamba inasababisha kutokuendana kwake ni swala la kodi kama alivyosema Humphrey. Na hivi karibuni tumeona ili swala la sakata la bandari, yale makontena 350, na kwa tathmini ambazo walizifanya walisema kwamba yale makontena tu 30 ya kwanza yalikuwa yanagharimu bilioni 80. Sasa hebu tufikirie katika tukio lile la sherehe za Bunge, kama zile milioni 200 ziliweza kutengwa na kushughulikia tu hospitali ya Muhimbili na vikapatikana vitanda 200 na baadhi ya vitu vikaweza kufanyiwa kazi na wagonjwa wakaweza kupata zile huduma stahiki, tunazungumziaje bilioni 80? Kwa hiyo huu ukwepaji kodi, huu wizi ambao unaendelea katika maeneo makubwa kama bandari, ndio kwa kiasi kikubwa amefanya ule uhalisia wa ile wastani wa ile GDP kutoendana na maisha halisia ya wananchi ambao wako chini. Na tumeona kwamba kuna kwa kipindi kirefu wafanyabiashara wadogo wadogo, mama ntilie, wamekuwa wakisukumwa hapa na pale, na kwamba wamesema kwamba hawa watu muda mwingine labda wamekuwa hawachangii kodi, lakini ukiangalia wale wakubwa wakubwa ndio ambao wamekuwa kwa kiasi kubwa wana escape, Na na manyangumi kama alivyosema.
Manyangumi kama vile anavyosema
Angie.
Angie Francis, leo kwanza uko studio yani.
Mazingira mapya.
Mazingira mapya, kitu hauko mtaani.
Kabisa.
Angie, wewe kwa hizi kwanza naomba upate mawazo yako kwa hizi wiki 8 ambazo tumekuwa mjengoni, umeweza kuwa unaongea na watu mtaani.
Yes.
Ningependa kureflect, ningependa kupata kwanza ni mawazo gani, ujumbe gani ambao umeweza kupata, kitu ambacho kilikuwa kinatokea kila wiki ambapo tunakuwa tuna mada tofauti, lakini ni kitu ambacho tunaona kwamba ni trend inaendelea, kwamba watu wanazidi kuiongelea hicho hicho kitu, na labda kuweza kuilink, kuna kitu ambacho Humphrey ameongelea, mambo labda ya viwanda, na tukiangalia rasilimali watu na stadi za kazi za watu, kwamba kwenye haya mambo. Uwanja ni kwako.
Asante.
Unaweza ukajitambulisha kabisa. Mimi ni Angie Francis. Hauko kwenye sauti moja lakini.
Kabisa. Na misi mitaa yangu kwa kweli. Kikweli wananchi ni watu ambao wanazungumza mambo mengi sana na wangependa kusikika. Na nashukuru kwa Sauti Moja nimependa kuwafikia maeneo ambayo si rahisi kwa wananchi wa kawaida kufikiwa, lakini nimewafikia ili sauti zao tu ziweze kusikika. Kwa mambo kama ya viwanda alivyosema Bwana Biro na kutoza ushuru na kodi kama hizo, wananchi wengi wamekuwa yakiyazungumzia kwamba hususan wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanafanya biashara zao kupata kipato na kutoa at least kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini wanazungumziaje kuhusiana na hizi kodi ambazo wanatozwa? Ni kwamba zifanyike sawa sahihi kwamba watozwe, lakini waangalie pia na biashara zao, wafikiriwe ni jinsi gani wanaweza kuendelezwa, kama kupewa mkopo ili maisha yao yaweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vingi wanazungumzia mtaani, lakini kikubwa haswa ni kuinua uchumi wa watu ambao kwenye maisha ya kawaida kabisa.
Mi leo mchokoza mada. Kitu kimoja hapo kwamba mheshimiwa ameongea, lakini yale ambayo ameongea inasemekana kwamba si mapya, na hata kwamba Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete naye aliongelea haya haya mambo wakati anafungua na yeye bunge, wakati anaingia. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi tuone kwamba kuna utofauti fulani kwa mwaka huu au kwa muda huu, kwa 2015 kwenda 2020, labda kwamba tuna matumaini, yani maana naona watu tumepata nguvu, yani tumepata nguvu, yani tunaona kazi inafanyika, lakini labda hapo unaweza kutueleza, unaweza kusema ni kitu gani ambacho kinaweza kusema labda kwako wewe unaona utofauti?
Okay. Swali zuri. Nafikiri ukitaka kuona tofauti vizuri unaanza kwa watu wenyewe. Ni kweli Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, amefanya kazi nzuri sana kwa nafasi yake, kwa kipindi chake cha awamu ya 4, na Dr. John Pombe Magufuli ndio awamu yake ya 5. Kuna tunamtarajia afanye vizuri zaidi. Lakini ukitaka kujua tofauti za hawa wawili, watazame wao kama viongozi, haiba yao. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete huyu ni mwanadiplomasia, ana uzoefu huo, si kwa maana ya diplomasia kama amesomea na kubobea humo, lakini amehudumu katika diplomasia kwa muda mrefu. Kwa hata approach yake, mtindo wake wa kiuongozi ni wa kidiplomasia. Atakuelezeni, ataongea nanyi, wakati mwingine atakuwa anaonyesha kama ana smile hivi, lakini kumbe wanaomfahamu wanajua hapa mkubwa ameshakasirika sana. Kwa namna hiyo. Lakini diplomasia, diplomasia, diplomasia. Ukija kwa Dr. John Pombe Magufuli, haiba ambayo inakuwa shaped na kazi yake, yani huyu ni mtu wa site. Unajua kwa mfano kama wale wanaojenga, ukisikia bwana huyu ni mtu wa site, yani mtu wa site huwa haiko mjini mara nyingi.
Yuko
Hana maelezo marefu, kama tofali hakuna hujui kazi hakuna na vitu kama hivyo. Magufuli kwa miaka 20 amekuwa kwenye Wizara ya Ujenzi, kwa muda mchache amekuwa kwenye uvuvi, na huku kote amejulikana kama mtu ambaye ni mover, mjua, na si mtu wa diplomacy.
Virutubishi.
Ulitakiwa ujenge barabara kwa kiwango hiki, anakuja wanachoma pale na mkuki ule, anasema sio, sitaki barabara hii na mtarudia tena. Lakini as opposed to Dr. Jakaya Mrisho Kikwete angeweza kuwaeleza hasara za barabara mbaya na nini. Sasa awamu hii wananchi kidogo walisema, oh, tunataka mtu ambaye kidogo ana.
Ana.
Sasa wengi wana hawakuiona iko Magufuli. Sasa hivi kila mtu nafikiri aliyepiga kura kokote alikopiga anatamani Anasema bora tungerudia angalau nimtendee haki.
Kuna Bora leo nilikuwa na watu walikuwa wanaongelea wanasema kwamba mimi naenda Ikulu kwenda kusema mimi samahani, yani nilipiga kule lakini naomba unisamehe kwa sababu nilifanya kosa.
Kwa hiyo iko katika watu, lakini zama ndio kubwa zaidi. Utawala wa Kikwete ulijenga misingi ya kuelekea kwenye uchumi wa kati. Magufuli anakuja sasa kupandisha kuta ili kutujengea ile nyumba ya kutufikisha kwenye uchumi wa kati.
Cool. Nyumba kutuficha kwenye uchumi wa kati. Unaona, mi nadhani hapa kumeongea kuna mwanadiplomasia, kuna mtendaji kazi on the site. Na hii naweza ukopo unaongelea kuhusu kubadilisha kwamba sisi kama Watanzania, uhuru na kazi. Unajua ni vitu ambavyo unavyoviongelea sana. Mawazo yako wewe kwa ujumla kwamba imekaje?
Unajua, kuna mtu alikuwa anasema tutafute jinsi ya kabla tujaanza kuonyesha, kuna mtu alikuwa anasema tutafute jinsi ya kumsupport Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kusema hashtag Twitter support Magufuli. I was like, okay, sikiliza, haya masuala ya uchumi wa kati. Nilifurahi mheshimiwa ataka anaongelea viwanda kwenye hotuba yake, anasema angalau asilimia 40 itoke kwenye masuala viwanda, za ajira itoke kwenye viwanda. Uchumi, na akawa amesema kwamba uchumi wa kati mara nyingi wananchi wameuelewa kwa takwimu. Sasa tungependa uwe translated, yani uwe halisia kwenye maisha yao, wakiambiwa uchumi wa kati ni uchumi wa kati kweli unaonekana kwenye maisha yao. Lakini lili mimi kitu ambacho ningependa watu kama wananchi, Humphrey anajiita Mtanzania wa kawaida, sawa, Tanzania wote wa kawaida, tusibweteke kukaa chini kusubiri kuletewa uchumi wa kati, kwa sababu kama mheshimiwa ndio anatuongoza na kiu yake ni hapa kazi tu, ina maana uchumi wa kati unaletwa kwa vitendo, hauleti kwa ahadi au kwa sahani, like wanasema silver plate, unaletewa mkononi. Mimi nadhani tuanze na sisi kama Watanzania kubadilisha fikra zetu, tujipange kufanya kazi, kila mtu kwenye eneo lake la kujidaia, kwa sababu huu uchumi wa kati hauchumwi sehemu tukagawiwa kama wananchi, ni taifa zima tunaungana kujenga uchumi wa kati. Kama wewe ni banka, kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, kama ni mfanyakazi, kama ni polisi, fanya kazi kwa uadilifu, fanya kazi kwa utendaji haswa, fanya kazi kwa tujifunze kwenda extra mile. Vijana mtaani wanasema tujiongeze.
Tujiongeze.
Tutafute jinsi ya kujiongeza ili huu uchumi wa kati tu sisi tuulete kwa pamoja. Lakini mimi nadhani ule wakati wa kukaa chini na kusema kwamba tunataka hivi tulia, na tunaomba serikali, hiyo kitu iishe.
Muda wa serikali nadhani umeisha. Sasa hili ninachotaka kuuliza, Ismail, nakuja kwako, lakini mtu yote anaweza akachangia. Kufutwa kwa sherehe za mbona mnaweza mimi hata sijasema sherehe gani?
Marufuku kibao.
Za uhuru tarehe 9 Disemba, sherehe za siku ya ukimwi tarehe 1 Disemba. Kuna not onyo lakini tangazo pia imetoka kutoka kwa Ombeni Sefue kwamba kadi za Krismasi zisichapishwe. Tunaona sasa hivi maagizo tofauti ambayo yanatoka. Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kufunga wafanyakazi ambao walichelewa kazini. Hapa majuzi tumeweza kusikiliza kwenye taarifa ya habari Kilimanjaro, naye mwenyewe mheshimiwa amesema kwamba holidays za Krismasi zimefutwa kwa public officials wakuu.
Wasiende likizo.
Hii ndio ari ambayo tunaongelea na tuko tayari kuifanyia kazi, kwa sababu unajua kama unaongelea Watanzania, let's be real kwamba nadhani sasa hivi muda umefika kwamba vitu vinaanza kufanya kazi na it's about to hit home. Yani vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi tuko ni fulani, ni fulani, inakuja sasa hivi nyumba inaweza kubomolewa ni wewe. Vitu vingi ambavyo vinaanza kutokea TRA, vitu vinatokea, unaweza ukashangaa shangazi nini, tuko tayari? Ndio maswali. Na kwamba kwa sababu kweli kwenda kwenye uchumi wakati ni kazi ya sisi wote. Kwa hiyo swali ni je, tuko tayari? Na kila mtu yo open for all. Ambaye anajisikia anataka kuchangia. Ismail, karibu.
Naweza nikalichangia hilo. Mimi nafikiri kwa upande wangu mimi niko tayari kwanza. Alafu swala la kufuta, sisemi kufuta, kwamba kusherekea hizi siku kwa namna ya kipekee na jinsi ambavyo viongozi wetu walivyotuambiza, mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Na kwa nini nimelipokea kwa mikono miwili? Kwa sababu Tamaduni ambayo tulijengewa na viongozi waliopita, hususan hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walijenga nchi katika misingi ya uhuru na kazi, na ile ndiyo kitu ambacho kilisaidia nchi yetu kupiga hatua mpaka pale ambapo viongozi wetu wa sasa wameikuta. Na tuwe wahalisia na wakweli. Katika kipindi cha katikati hapa kidogo, asilimia kubwa ya Watanzania ambao tulikuwa katika maeneo mbalimbali tulikuwa tunasema kwa neno la Kiingereza ni kwamba hatui self driven, yani tunasubiri mpaka mtu fulani aje atoe maagizo kwamba fanya hivi fanya hivi, ndivyo mtu anavyofanya. Kwa hiyo kwa namna sasa hivi inapokuja, inakuja katika namna ambayo ituamshe sasa sisi kama Watanzania tuweze kuona sasa kwamba ile dhana ya uhuru na kazi inakuja pale ambapo hata katika siku ambazo tulikuwa tumejizoesha kwamba hizi siku za kupumzika, basi pia tunafanya kazi. Na tumeona pia kwamba hata bajeti ambazo zilikuwa zikitumika before katika shughuli mbalimbali hizi kwamba zimekuwa zikipunguzwa na mambo yamekuwa yakitokea. Na tumeona kwamba katika zile hela ambazo zimekuwa zikitengwa pale kwa ajili ya shughuli hizo na sasa hivi zinapelekwa katika maeneo mengine, na tumeona kwamba imekuwa ikileta matokeo ambayo yanaonekana wazi kabisa na kwamba yenye tija. Kwa hiyo mimi sioni kitu kibaya kwa ambacho kinaendelea sasa hivi. Kikubwa ni kwamba sisi kama Watanzania, kama walivyosema wazungumzaji wenzangu, kwamba tusisubiri sasa tukuletewe maendeleo.
Ni muda wa sisi wenyewe.
Ni sisi sasa wenyewe kuweza kumsaidia kiongozi wetu kuweza kufikia ile objective ambayo imewekwa pale.
Anahitaji. Angie, tunasema kwamba kama kijana wa Kitanzania tunajipanga vipi? Mimi swali kwako wewe ni kwamba umejipanga vipi?
Kama kijana wa Kitanzania, unajua jambo jipya likija lazima kwanza uanze kulisikilizia kwanza.
Kwa sasa hivi uko kwenye kusikiliza. Okay, unasikiliziaje?
Unasikilizia alafu baadaye unaanza kusema okay, I have to act. Kwa mimi nimejipanga kwanza, sio kwa kusikiliza tu, bali pia kuact. Kuna mambo mengine hautakiwi kuambiwa, bali ni kuyafuatilia. Kwa mfano kama mambo ambayo tuzunguka kwenye jamii yetu, hizi serikali za mtaa, halmashauri mbalimbali, ni vitu ambavyo sisi kama vijana tunajitenga navyo kwa asilimia fulani, lakini kama tukijishirikisha kuvijua kuanzia huku chini, kwa hiyo huku juu inaweza isituletee tatizo sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunapata hizi shock kwamba inaweza ikafika nyumbani leo anko au mjomba unasikia tayari vimeshawaka. Vijana mjomba sasa vimewaka. Ni kwa sababu tunajibweteka. Fanya kazi kwenye eneo husika uliokuwepo. Kama kijana unasoma, soma kwa bidii. Kama ni kijana ambaye unafanya kazi, fanya kazi kweli kwa bidii. Tafuta kujiendeleza, tafuta kupata channel, tafuta kupata information zaidi. Kwa hiyo kama wewe uko katika serikali za mitaa, fanya vizuri kazi yako serikali za mitaa, kwa sababu unaweza ukaibukiwa muda wote na wakati wote, afu ukabaki unashangaa. Kwa hiyo ni mwenyewe kujituma kwanza.
Mwenyewe kujituma kwanza. Hii napiga kwa Humphrey na Abela. Wiki 3 ndani kazini na kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyaona yanaendelea kutendeka, maono tofauti ambayo yametolewa. Watu wanasema kwamba hii ni nguvu ya soda. So swali la kwanza ni kwamba je, ni nguvu ya soda? Na baada ya kujibu hilo, unadhani kwamba itaenda kwa muda gani kwa hii spidi, kwa hii nguvu? Hii spidi na hii nguvu itaendelea kwa muda gani na itaenda kwa mapana au mabavu gani zaidi? Uwanja ni wako. Au.
Sawa sawa. Nilikuwa naangalia habari siku mbili zimepita. Swali hili liliulizwa kwa Mama Gertrude Mongella na Mama Anna Abdallah. Wakasema, walitoa jibu ambalo lilinifurahisha. Wakasema kwamba kama mtu yeyote anadhani kwamba hii ni nguvu ya soda, basi hamfahamu mheshimiwa. Kwa yule ambaye anamfahamu Mheshimiwa Magufuli, ukafahamu historia yake kwenye kila wizara ambazo amewahi kufanya, basi hiyo nguvu yake ya soda bado haijawahi kushuka chini. Kwa hiyo kama unadhani ni nguvu ya soda ya mtu, angalia track record yake. Mheshimiwa ana historia. Na baada ya kusema hivyo Lilian, mimi kwangu mimi ofisi kwangu wanajua. Yaani I have never been so hopeful in my country. Sijawahi kuwa na matumaini kama ya sasa kwenye nchi yangu. Nimefunzwa katika misingi ya dini kuheshimu uongozi. Na nimeheshimu uongozi mwingi nchini kwangu. Baadaye nilikuwa nafikiria juzi, nimekuwa kwenye uongozi wa hayati Baba wa Taifa, nimekuwa kwenye uongozi wa Ali Hassan Mwinyi, Ya rais mstaafu, nimekuwa kwenye uongozi wa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa na pia Mheshimiwa JK na sasa hivi Magufuli. I'm like, hey, nimeona marais, yani nimekaa kwenye utawala wa marais wote watano, lakini nakumbuka wakati hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa shuleni kulikuwa kuna misingi fulani ya nchi, tukiwa mkiwa watoto mnafunzwa, mnakuwa nayo. Kipindi kile kwa ni chama kimoja, mkiwa shule mnafahamu misingi ya chama ni propaganda za chama ni zipi, tunaelekea wapi kama nchi, tunapigana na magonjwa gani, lakini pia tunataka kuelekea sehemu gani. Mimi mtoto mdogo miaka 6 miaka 7 nafahamu mwelekeo na msingi ambayo inajenga nchi yangu, na leo nalo tumaini likirudi, kila nikiamka asubuhi I am so excited. Unasemaje kwa Kiswahili kakaangu? Sijui kuhusu haya Humphrey, lakini mimi kusema kweli kwa mwezi huu mmoja umenipeleka kwenye miaka 90 na mimi sio mtu mzima kiasi hicho, lakini niko hapo kwenye uongozi wa Nyerere. Mimi nina matumaini, ninaona Tanzania mpya kwa njia tofauti. Nimewaheshimu viongozi wote waliopita, lakini sasa hivi nina zaidi ya heshima, nina upendo na uongozi. Sorry, I have to.
Ngoja kidogo, tunaenda kwenye short break, lakini Abela Batayunge anasema kwamba ana matumaini na Tanzania mpya ambayo anaona chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kaa hapo hapo, kipindi ni jumlisha 255 kwanza kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku hapa Clouds TV.
My Africa.